Ndugu zangu, ndugu wa Tanzania, inashangaza sana kuona serikali ambayo imejaa hila na uongo inafikiri kwamba inaweza kurudia uongo na hila zile zile kuwaaminisha Watanzania na dunia yale ambayo wanataka kuwahadaa. Nikitoa mfano, ndugu zangu, wakati Rais John Pombe Magufuli amekwisha kufariki, alienda Kassim Majaliwa, waziri mkuu ambaye waziri wake mkuu ameupata kwa kupewa ubunge kwa njia za hila, ati ubunge wa bila kupingwa, pasipo kura ya wananchi. Waziri mkuu ameenda msikitini. Msikitini, sehemu ambayo alitarajia kwamba mtu atamhofu Mungu, akawa anawaambia kwamba wale waumini waliokuwa wakisali pamoja naye kwamba ati Rais Magufuli ni mzima na anaendelea na kazi. Rais Magufuli ni mzima na anaendelea na kazi. Anasema uongo msikitini. Kesho yake rais ambaye ni rais sasa, mtukufu Rais Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, akaenda Tanga. Akiwa Tanga akasema kwamba rais anaendelea vizuri na ni kawaida ya mtu kukaguliwa, lakini hali ya rais ni nzuri na amenituma niwasalimie wajukuu zake. Quote end quote. Siku moja tu baadaye au hata masaa machache baadaye, maana yalikuwa hajapita masaa 24, ndipo akalazimika kutangaza kifo cha John Pombe Magufuli. Lakini pia miezi michache baadaye Mama Samia Suluhu, mtukufu rais, akaamua kurudisha fedha ambazo watu walikuwa wamenyang'anywa kwa kusingiziwa kwamba wanadaiwa kodi, kwa kusingiziwa kwamba ni wahujumu uchumi, kwa kusingiziwa kwamba ni watakatishaji fedha, na akawatangazia Watanzania hataki kodi za dhuluma. Vile vile mwezi mmoja uliopita mlishuhudia Rais mtukufu Rais Mama Samia Suluhu akiwaachia watuhumiwa wengi wanaohusika na kesi walizokuwa wamebambikiwa za uhujumu uchumi, za utakatishaji fedha na za ugaidi, kwa maana ya wale mashehe wa Uamsho. Na Mheshimiwa Rais mtukufu Rais Mama Samia Suluhu akawatangazia Watanzania na ulimwengu kwamba watu wale walisingiziwa kesi, wale mashehe wa Uamsho walisingiziwa kesi za ugaidi. Wafanyabiashara mbalimbali na waandishi wa habari mbalimbali waliokuwa wamefungwa walisingiziwa kesi za uhujumu uchumi na utakatishaji fedha, na ikaamriwa na ikazungumzwa kwamba fedha zao zirudishwe. Hata waziri wa fedha Mwigulu Nchemba akasema kwamba fedha hizo watarudishiwa kwa njia nyingine. Serikali hii ambayo ilidanganya kwamba Rais Magufuli anaendelea na kazi wakati amefariki, leo hii inataka kutuambia Mbowe ni gaidi, tuwaamini. Serikali hii ambayo waziri mkuu wake alienda msikitini wakati Rais John Pombe Magufuli amekwisha kufariki, akadanganya mbele za Mungu kwamba Rais Magufuli anaendelea na kazi. Leo wakisema Mbowe ni gaidi, tuwaamini. Serikali hii ambayo waliachia mashehe zaidi ya 100 wakakiri kwamba wamewasingizia kesi za uhujumu uchumi, za ugaidi na kuwaweka magerezani zaidi ya miaka 8 kwa uonevu mbaya. Leo hii wakituambia kwamba Mbowe ni gaidi, tuwaamini. Serikali hii ambayo iliwashtaki viongozi wote wakuu wa Chadema na kuwafunga kwa kutumia Hila na rushwa kwa jaji, kwa mahakimu waliohusika. Leo hii wakituambia Mbowe ni gaidi, tuwaamini, ingawa hata mahakama kuu iliona kwamba kesi ile ilikuwa ni ya kipumbavu. Serikali hii ambayo imeachia wafanyabiashara na wananchi mbalimbali waliosingiziwa kesi za uhujumu uchumi, utakatishaji fedha, uhaini, mauaji na kadhalika. Rais mwenyewe akasema wamesingiziwa, bunge likasema wamesingiziwa, na polisi wakasema walisingizia, waendesha mashtaka wakasema walisingizia. Leo hii wakisema kwamba Mbowe ni gaidi, tuwaamini. This is laughable. This is laughable. Ni kuna msemo unaosema ni mwenda wazimu peke yake anayeweza kufanya jambo lile lile akitegemea matokeo tofauti. It is only an insane person who continue to do the same thing the same way and expect different results. Mnasingizia watu ni wa magaidi, mnasingizia watu ni watakatishaji fedha, mnasingizia watu ni wahujumu uchumi. Miezi michache baadaye, miaka michache baadaye, mnawaachia, mnatangazia watu kwamba mliwasingizia, mnatangazia dunia kwamba mliwasingizia, lakini kesho mnamkamata mwingine, mnamsingizia wazimu ule ule, alafu muaminike. Tatizo kubwa la serikali ya Tanzania ni serikali ambayo ni ya wahuni, ni serikali ya watu ambao sio wazalendo, maana watu ambao ni patriots, watu wazalendo hawawezi kuingia madarakani kwa kuiba uongozi. Mtu anayeiba madaraka ni mtu ambaye yuko pale ili atumie madaraka hayo kwa faida yake na sio kwa faida ya kujenga taifa wala sio kwa faida ya kusaidia wananchi. Kama mnaweza kukadauti maneno yangu, angalieni maisha yao kama yanaleta faida yote kwa mwananchi yoyote yule. Tatizo ni kwamba hawa mascavengers, hawa mafisi wa kisiasa, hawa incompetent ndio wanaomshauri Rais Samia Suluhu, na yeye anakubali kuendeshwa kama vile kuku ambaye imekatwa na kichwa, imekatwa kichwa. Unawezaje kuambiwa mkamate kiongozi wa upinzani nchini ambaye miaka yote anajulikana, miaka yote mmemsakama kwa kila aina ya uhuni? It's like you have tried, umejaribu kumchoma mbwa wako kisu akashindikana, umejaribu kumpa sumu akashindikana, kesho unaenda unampeleka kwa daktari unasema eti muueni kwa sababu ana kichaa cha mbwa, alafu aendelee kukuamini. Halafu mbaya zaidi katika kutimiza hila hizo, maana Samia Suluhu, maana CCM, maana polisi, maana usalama taifa wanajua Mbowe hana kosa lolote mbele za taifa, mbele za Mungu, lakini wako tayari kupiga watu, wako tayari kudhalilisha wanawake, wako tayari kuchania watu nguo wanaotaka kwenda pale kusikiliza kesi ya Mbowe. Hata South Africa apartheid, hata serikali ya makaburu hawakumfanyia Nelson Mandela namna hiyo miaka ile ya 60. Serikali ya makaburu ambao tuliwalaani na kupigana nao kwa kuwasaidia ANC kuwatoa Mandela, walivyomkamata kwa kumsingizia kwa ni gaidi, alikuwa accorded every rights, ikiwa ni pamoja na mke wake kwenda kuwapa pale mahakamani pamoja naye, ikiwa ni kumruhusu kuvaa chochote alichovaa, ndio maana akavaa regalia ya Kizulu, ikiwa ni pamoja na kuruhusu watu kwenda kusikiliza kesi. Makaburu wenyewe, wakoloni wenyewe, hata Nyerere alivyoshtakiwa waliruhusu watu kusikiliza kesi. Leo hii mnachania watu nguo, mnadhalilisha wanawake, mnawafanyia vitu vya kidhalilishaji, ati wameenda kusikiliza kesi ya Mbowe. Tena bahati mbaya zaidi, udhalilishaji huo unaofanyiwa wanawake unafanywa chini ya rais mwanamke, ili tu kuenforce, kulazimishia, kuonea.
Maana wanajua ambaye wanamshtaki, ambaye hawataki kesi yake iangaliwe, ambaye hawataki kesi yake isikilizwe, hana chembe moja ya mashtaka wanaotaka kumwekea. Wamebambikia kama walivyobambikia wengine waliokiri kwa siku za nyuma kwamba walikuwa wanawabambikia. Na mnataka dunia iwaamini. Hata kama tuna nia kubwa namna gani ya kuheshimu viongozi na ya kuheshimu serikali na kumheshimu hata rais, ingawa rais mwenyewe ni illegitimate. Rais Mama Samia Suluhu tukimheshimu inatakiwa apige magoti, alambe miguu ya Watanzania, kwa sababu Magufuli aligombea naye wakaingia kwenye serikali kiwizi. She is not legitimately elected. Mama Samia Suluhu nampenda, namheshimu, nampenda sana kusema ukweli from my heart, lakini anajijua kwamba hakushinda urais, sio 2015, sio 2020. Kwa hiyo hiyo heshima wanataka kulazimishia Tanzania wampe imetoka wapi? Mbele za Mungu anaweza akasema kweli ana haki ya kulazimishia Tanzania wamheshimu? Na hiyo heshima ina maana kwamba mtu akitaka kuwepo na uchaguzi huru ni kukosa heshima. Mtu akitaka kuwepo na mahakama huru ni kukosa heshima. Mtu kutaka uchaguzi usiibiwe ni kukosa heshima. Mtu kutaka kuwepo na katiba ambayo inalinda na kuweka uwajibikaji kwa viongozi ni kukosa heshima kwa taifa ambalo kila mtu amewekewa immunity, afanye anachotaka kufanya. Mimi ningekuwa mimi Mama Samia Suluhu, kuliko kufanya mambo ya kipumbavu, kuliko kufanya mambo ya kihuni, kuliko kufanya mambo ya hila. Sisemi yeye ni mpumbavu, sisemi yeye ni muhuni, lakini amekubali kushauriwa kufanya uhuni, kufanya upumbavu, kufanya hila. Sasa utamtofautisha vipi? Utamtofautisha vipi? Na mbaya zaidi ni kwamba yuko na viongozi ambao pamoja na kwamba na wenyewe ni wanafiki tu, lakini wana angalau history ya kwamba waliongoza taifa kwa njia ambayo ni nzuri kidogo. Kwa sababu kiongozi kama Amani Karume, kiongozi kama Jakaya Mrisho Kikwete, they are not that clean. Kwa sababu sio Magufuli aliyefuta uchaguzi wa Zanzibar. Magufuli was not a president then. Jakaya Mrisho Kikwete did that. Au that was done under his watch. Uchaguzi wa Zanzibar mwaka 2015 ulifutwa chini ya mamlaka ya Jakaya Mrisho Kikwete. He was the president. Na asikudanganye mtu yoyote yule. Rais wa nchi kama Tanzania anaweza aka-override, akazuia kitu chochote kisifanyike. Wao waliona kwamba CCM ni ya maana kuliko taifa. Eti huo ni uzalendo. Waliona kuwapa watu fursa za kiscavenger, kujazana majitu ambayo hata hayajui tofauti ya matako zao na nyuso zao kule bungeni, ati ndio uzalendo. Ndio kilichosababisha hata kufuta uchaguzi wa Zanzibar. Ndio kilichosababisha kuanza kumsakama Mbowe, kumharibia biashara, kumharibia maisha, kwa sababu ilikuwa ni recommendation, sio Magufuli aliyetaka hayo. And that was done under Jakaya Mrisho Kikwete. It is the legacy he need to inherit. Sasa anyway, pamoja na mambo hayo yote ya Kikwete, he tried the best kuhakikisha kwamba kuna uhuru wa bunge, kuna uhuru wa mahakama, kuna heshima katika nchi to some extent. Na hata pale CCM ilivyokuwa imezorota vibaya sana, walitaka waijenge CCM legitimately kwa kumtuma katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana na katibu mwenezi Nape. Walizunguka everywhere wakitaka kuisaidia kuinusuru CCM. Hawakutumia polisi, hawakutumia usalama wa taifa kuwapa blood, kuwapa nani drip blood kumbafu. Sasa ninachoweza kusema ni kwamba hiki kinachofanyika Tanzania, Mama Samia Suluhu, hiki kinachofanyika cha kutaka kudhalilisha watu, cha kutaka kutesa watu kwa kuwasingizia, na sasa kumsingizia Mbowe kwamba ni gaidi, mlishafanya huko nyuma na mkakiri kwamba mlikosea. Mmeshakuwa waongo huko nyuma na mkakiri mlisema uongo. Mlidanganya Magufuli hajafa, mlidanganya hakuna corona, mlidanganya mkasingizia watu kesi za mauaji, kesi za uhujumu uchumi, kesi za utakatishaji fedha, kesi za ugaidi, na mkawaachia na mkaiambia dunia mmedanganya. Leo hii mnadanganya lile lile, mnafikiria mtaaminika? It's only a stupid person. Ni mtu mpumbavu mjinga anayefikiria anaweza kadanganya uongo ule aliosema jana na akakiri amesema uongo, leo aaminike.
Hivi ni kitu gani kiko kwenye ubongo wa viongozi wa Tanzania? Maggots? Mnatia aibu. Anyway, what I would like to say ni kwamba Rais Mama Samia Suluhu aache kupelekeshwa na wao wajinga mafisi ambayo yako pale kwa ajili ya kulinda position zao. Yeye anafikiri wanamlinda yeye, wanamsaidia yeye, wanamchafua, wanamharibia, wanamchimbia mashimo, and she will fall into them for sure. Na kama mwaka ukiisha, haitaisha miezi michache mwaka unaokuja before hajaingia kwenye hayo mashimo ambayo anakubali mwingine mwenyewe kuingia. It doesn't need to be a rocket scientist kujua hao ni wapuuzi, ni washenzi. Recommendation yangu ni kwamba amtoe IGP Sirro as soon as yesterday. Tupa mbali huyo. Amtoe Diwani as soon as yesterday. Tupa mbali. Na amtoe Kassim Majaliwa kama waziri mkuu as soon as yesterday. Tupa mbali. Weka watu ambao ni moderate, watu ambao ni patriot. Na si lazima utumie vetting ya washenzi hao hao. Tafuta viongozi ambao wana nia nzuri na taifa, ambao wamesakamwa muda wote, kama vile Warioba, kama vile hata Jakaya Kikwete, pamoja na kwamba namlaumu yeye ndio ameingiza ushenzi mwingine unaoendelea hapa, kama Karume, Amani na wengineo. There are so many good patriotic Tanzanians, lakini unapelekeshwa na waongo, wapumbavu. Ukifikiria kwamba unajinufaisha Mheshimiwa Rais, Mtukufu Rais, and I love you, I respect you, you are going to fall, and I cannot keep quiet from saying this. Get rid of Majaliwa. Get rid of Simon Sirro. Is useless. Get rid of Diwani. Ni mpotoshaji, amekupotosha na amekuletea aibu ya kutisha, yani aibu ya ajabu. Get rid of those. Na wengine wengine utakaowaona. Start over. Anza as your own president. Anza mwenyewe kama mtu binafsi, rais binafsi, asiyekuwa na attachment na mafisi ya aina yoyote. Vinginevyo, don't say we didn't tell you. Don't say we didn't say so. Another thing is, Mheshimiwa Mbowe, hao ambao wanakuchimbia mashimo, nimepata taarifa za kinamna namna ambazo zinasikitisha sana. They may end up, they are planning to harm Mbowe, ili wewe ubaki na lawama ambayo hutakuwa na namna ya kuitoa mikononi mwako. Hawa mascavenger hawa wameplani kumfanyia Mbowe hujuma mbaya kwa maisha yake, na hata kama ungemwekea ulinzi wa jeshi zima, hujui ni nani ambaye amepanga hujuma hii. Na believe me, believe me, if anything happened to Mbowe, Tanzania will never, ever, never, ever, never, ever be the same. Mbele za Mungu, mbele ya nafsi yako, unajua Mbowe hana kosa lolote, si gaidi. Aamuru Mbowe aachiwe leo. Vinginevyo, Mtukufu Rais Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, wanaopanga kukuangamiza wewe, wanaopanga kuharibu legacy yako, wanaopanga kukubalika kwako na wananchi kupotee kwa manufaa yao binafsi, wana mpango wa kumdhuru Mbowe, na hata kama uagize ulinzi wa namna gani, kwa sababu Mbowe yuko kwenye mikono yao, watafanikiwa na utashangaa kitakachokupata wewe na Tanzania. Release Mbowe now. Release Mbowe now because it's the right thing to do. He is innocent. He has done nothing wrong, and you know it. But let him stay there for one more day. Kama kitu chochote kikimpata Mbowe, kama kitu chochote kikimpata Mbowe, Tanzania will never, never, ever, never, ever be the same.